Naitwa Samuel Mukusi, ndio County Commander Nandi, na ningependa kusema yafuatayo. Ati leo tuliamkia mkutano na Regional Commander Kericho. So tulitoka asubuhi kwa sababu mkutano ilikuwa inaanza saa 2:30. Then along the way niliweza kutumiwa the video clip. Kuangalia nilikuwa naona kama ni sinema. So baadaye ndio nikapigiwa simu na wakubwa wangu, niwaambia I am not aware of any incident that had happened in Nandi Hills. So wakati tumekuwa na regional commander Kericho, tumeweza kuambiwa turudi ndio tukuje tuchunguze, na tumekuja mimi na sub county police commander Nandi East na DCIO na mkubwa wa AP. So wakati tumeingia tumeona umati wa watu, na mimi nimeingia kwa ofisi niulize, tumeita OCS, Deputy OCS ambaye yako, niwaambia kwamba kuna watu wamekuja kuripoti na kuna wakili anaitwa Kibet amekuja kwa ofisi na nimemsikiza. So kulingana na vile wakili amenieleza, the allegation, the charges on the issues of assault, ameniambia wale watu ambayo wanalalamika they are between 17 to 20. We are yet to find out exactly how many people have a complaint against any of the officers.
Number.
Kulingana na allegation from wakili ni kwamba it's between 10 to 15 officers, na kwa sababu I am not in picture of any operation ambaye ilifanyika on 10th, other than ile kitu ambayo najua ni kwamba tarehe 10 tulikuwa na uchaguzi, grassroots elections ya UDA. So I think the best thing that I can do is now that all those who have complaints wanaandikisha ripoti and then from there statements ziandikwe. And I'm happy to say that we'll also want to invite internal affairs team maybe to come and take over the matter for fairness. So I think that's what I can say. Yeah, that in the event it indeed happened is very unfortunate. Yeah, because in the current dispensation, I think it's not good enough. But then let me not make conclusion before investigation is initiated. So let me be patient that we will have investigation carried out. And then finally, when we get to the conclusion, I think I'll be better in a better position, or even my boss will be in a better position now to explain what exactly transpired.
I still have two questions, Bwana County Commander. You see, County Commander, you command the entire station in Nandi. Sasa angalia hapa Bwana Commander. Vijana wanapigwa hapa, operation inafanyika hapa katika Nandi Hills, another sub county, na maafisa kutoka Tinderet. Officer commanding station here is the OCS of this station. And is not aware of what's happening in his own jurisdiction. As a commander also, you're not aware of the operation ambayo inafanyika. Are you taking responsibility of what happened? Because kuna hata bubu alipigwa hapa. Bubu azungumzi. Wapi bubu? Kuna bubu hapa azungumzi.
So are you telling me that there was an operation going on hiyo siku?
That is the question you are now asking now. Because amesema walikuwa wanafanya msako wakauliza ID. What was the purpose of asking?
Mimi si nimekueleza mzuri.
Yes.
Why can't we be patient so that we investigate the matter, eh? And finally all whatever that will have been established tutaeleza sisi kama wananchi wa Kenya, so that we don't rush to unnecessary conclusions.
Yes.
Yeah.
So when are you going to conclude the investigations? Then we come for the questions.
Sorry?
Unamaliza lini sasa kuchunguza kisa hiki?
Unajua sasa
Because iko kwa public domain na pia hata picha.
ndio nakueleza ndugu yangu,
Yes.
wote ambao wanalalamika wanaandikisha report. That's the first stage.
Yes.
And then after report wanaandikiwa statement. Correct? Na kama kuna yule ambaye alisema aliumia, si tutasema aende atibiwe. That's the procedure. Yeah. So that finally Out of the 17 or so complainants,
Yes.
it will be very important to establish whether they can say ni huyu na huyu na huyu, so that people now take criminal responsibility. But before then, I cannot just say that yes, kuna ABCD na sijui ni nani alihusika. And just a moment. On that day, we had elections going on across the entire county. And we had a total of 600, about 70 polling stations. And you can imagine that we began late. And therefore, most of the activities ended a bit late. And therefore, now officers coming back, lazima walimaliza late. Yeah. So that's why I don't want to preempt anything. Ningeomba sana tungoje uchunguzi ufanywe.
Okay.
Then finally, whoever was involved will take responsibility. And I think that will be in order. So that we don't, that we cannot investigate from now, and after 1 hour you have concluded the case. Haiwezi.
Bwana Mukusi, mwisho kabisa, tumezungumza asubuhi kama wanahabari na OCS wa hapa. Maanake ukiangalia taarifa ambayo ilitembea mitandaoni, walishalaumu kituo hiki kwamba polisi wa wapi, wa Nandi Station. After conducting, OCS akadisown akasema, "Those are not my officers from this station. These are the RDU from Tinderet." So for clarity, bwana commander, now that tuko kwa press na itakuwa kwa news. These officers ambao walihusika kwa kisa hiki were alleged to be RDU from Tinderet. Are you confirming the same?
How can I confirm and I was not here?
Okay.
I think I'll be
He's responding.
doing a lot of injustice to rush to conclusion before investigation is commenced.
Correct.
Why can't we hold our horses? And once investigation is concluded, tutajua ni nani alihusika, kama ni mtu hapa, kama ni mimi, si nitalaumiwa, my brother. Kwa sababu ukiniambia niseme ni fulani na nikisema ni wewe. Yeah, so let that be fair that in law all of us are still innocent. Sasa wakati, sikiza, just a moment.
Kwa hivyo hadi kwa sasa haijulikani ni maafisa gani walihusika. That's your position.
Nimekuja hapa sahi, ulikuwa umeniona mbeleni na nimesema nini?
Hapana.
Si nimeambia wakili hapa Kibet that statements are being recorded. Sasa hizi ndio tumeanza wamepiga report. And you know, once you report, you make a report, tunasema a statement iandikwe. It's a process. Yeah, it's a series of activities. Yeah, so that once we get to the conclusion, kila mtu atajua ni nini ilifanyika. Kama ni officers wa hapa, they'll take responsibility. Kama ni officers wa Tinderet ama wherever, as long as it's an officer, they'll take responsibility. But for now, let's be patient. Kwa majina naitwa Samuel Mukusi, ndio County Commander.